Hii ni LENZI. Je, ni kweli kwamba simu ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano?
Simu ni kifaa ambacho kina facilitate mawasiliano.
Na je, simu ndiyo chanzo cha mavurugano na kutokuelewana katika mahusiano ya kila siku?
Siri ya mahusiano ni mawasiliano.
Ni rahisi sana kupata huduma ya simu na mawasiliano kuliko kupata huduma ya maji au huduma ya umeme.
Kwenye mahusiano kila mtu ashike simu yake.
Wanaitana dia, wanaita kama uka sweet pie, yani kama uko makini unaweza uka
Sweet pie. Yes. Soulmate. Eh? Lakini wivu wa mapenzi uliofikia kuua, huo sio wivu wa mapenzi. Huu ni ugonjwa wa akili.
Hello, karibu sana kwenye LENZI, kipindi chako kinachokujia kwa njia ya TV na pia kwa njia ya mitandao kama podcast. Na kipindi hiki ni maalum kwako kwa ajili ya kukupa elimu ambayo itakusaidia kuyatazama maisha ya kila siku kwa mtazamo ambao ni wa tofauti kwa kiasi fulani na vile tulivyozoea. Leo tunajiuliza swali, je, ni kweli kwamba simu ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano? Na je, simu ndiyo chanzo cha mavurugano na kutokuelewana katika mahusiano ya kila siku? Karibu sana, mimi naitwa Michael na leo niko na mgeni wangu Teacher Gonza. Karibu sana.
Asante sana.
Teacher Gonza ni mwalimu na pia ni mshauri wa masuala ya mahusiano, masuala ya malezi pamoja na masuala ya kijamii. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Nitaanza moja kwa moja na swali kuhusiana na simu pamoja na mitandao ya kijamii, kwa sababu saa hizi kutofautisha simu na mitandao ya kijamii ni jambo gumu kidogo. Lakini kabla ya kufika huko, kuna takwimu ambazo zimetolewa muda sio mrefu na taasisi rasmi za Tanzania. TCRA inaonyesha kwamba kuna laini za simu ambazo ziko active ni laini milioni 61, wakati mwaka jana pia watu wa sensa walituambia kuna Watanzania milioni 61. Kwa hiyo kwa haraka ni kama kila Mtanzania mmoja ana laini moja.
Kabisa.
Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani simu zinatumika Tanzania. Wewe tuambie kama mtaalamu, kuna mahusiano gani ya mawasiliano na mahusiano ya kawaida kwenye ndoa, hata kama ni nje ya ndoa?
Simu imekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye kila eneo la kibiashara, la kiuchumi, lakini pia kuimarisha mahusiano. Kuna sehemu simu inaimarisha mahusiano kwa sababu siri ya mahusiano ni mawasiliano.
Siri ya mahusiano ni mawasiliano, lakini sio lazima ya simu.
Ipo kwenye mawasiliano. Sio lazima ya simu, ipo tu kwenye mawasiliano.
Okay.
Sasa swali lako umeuliza vizuri kwa sababu simu ni kifaa ambacho kina facilitate mawasiliano. Hapa ndipo ambako inaibuka hizi nadharia kwamba pengine simu inaweza ikawa ni tatizo, lakini tukiangalia kwa upande ambao ni positive, simu inachukua sehemu kubwa sana katika kufacilitate mawasiliano. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, watu wako busy sana, watu wanafanya kazi, ule muda wa kukaa pamoja umekuwa ni mchache. Sasa hiyo kitu nini kimeiondoa? Angalau kidogo watu waendelee kuwa na ukaribu katika eneo la mahusiano, ni simu ilipoingilia hapo katikati.
Okay.
Zamani watu ilikuwa mpaka uandike barua ije kumfikia mtu, lakini sasa hivi mtu akijisikia anaandika nimekukumbuka, anaandika uko wapi, kunakuwa kuna ule ukaribu ambao umetengenezwa na simu. Kama takwimu ulivyosema, simu ni kama kila Mtanzania mmoja anatumia simu kwa sasa hivi, na kama kila Mtanzania mmoja anatumia simu kwa sababu, kwa hiyo tunasema kwamba kila mtu mzima anatumia simu. Usipokuwa na simu, ulimwengu wa sasa hivi unaonekana ni wa ajabu sana, ni wa ajabu sana. Mitandao ya kijamii tukiunganisha na simu ndio kitu ambacho sasa hivi kimekuja kuondoa ile attention ya watu. Huku kwenye simu na mitandao ya kijamii kuna madhara ya watu kupata stresses za kupitiliza,
Okay, stress, msongo wa mawazo.
msongo wa mawazo wanaopata huko, kwa sababu mtu anashinda kwenye mitandao ya kijamii akipata taarifa mbalimbali ambazo haziko specific kwenye jambo fulani. Kwa hiyo kwanza attention inapungua, ufanisi unapungua, kwa sababu ubongo una digest vitu vingapi kwa siku, taarifa tofauti tofauti, na utafanyia kazi ipi, utaacha ipi. Na bahati mbaya kwenye mitandao ya kijamii vingi vimekuwa ni vya hovyo, yani content imekuwa ni ya hovyo nyingi.
Content ni ya ovyo, kwamba si ya kujenga au ni ya ovyo kwa mtazamo upi?
Imekuwa ni ya hovyo kwa mtazamo huo kwamba si ya kujenga, imekuja sana kwenye kuburudisha na kuteka attention ya watu, yaani tukusikilize wewe una kitu gani.
Aha. Okay. Okay.
Ukija kuongea cha maana sana, ni wachache watakufuatilia kuliko yule mtu ambaye atakuja kuongea ujinga mwingi. Niseme kuna kutokana na mitandao ya kijamii kuna watu wamekuwa maarufu sana.
Ni kweli.
Eneo la comedy limeongezeka sana kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Ndio.
Asila nilikuwa nimekuja, tulikuwa tunamjadala tunaulizana, hivyo wameongezeka wachekeshaji au wameongezeka watu ambao wamejitoa akili, wamejitoa ufahamu.
Okay. Kwenye baadhi ya maeneo ya Afrika na Tanzania ni rahisi sana kupata huduma ya simu na mawasiliano kuliko kupata huduma ya maji au huduma ya umeme. Sasa hivi kwa mfano una mtu, una mtoto, una kijana uko naye hapa Dar es Salaam, unataka aende nasema Tabora, unaweza ukamwagiza hapa ukamwacha kwa konda, kijana hana simu, ukawa unawasiliana na konda mpaka kijana anafika Tabora, na akifika pale konda anampa anamkabidhi bodaboda, bodaboda anakupigia namba yako ya simu mpaka kijana anaenda anafika. Hiyo ndo level ya mawasiliano, lakini ni ngumu sana mwambia konda naomba umpe chupa ya maji, fika Morogoro umpe chupa ya maji, ni ngumu. Hayo ni maji ya kulipia tayari. Lakini au kufika Morogoro kwamba ukishuka tuomba mtu yeyote akupe chakula au akupe hata kama ni simu yako, akupe simu yako uchaji bure, ni ngumu. Lakini mpigie fulani, nataka kuwasiliana naye, hicho kitu kimekuwa rahisi. Hiyo inatuonyesha kiwango gani mawasiliano ni rahisi, lakini baadhi ya vitu vingine kwenye maisha tunaviacha, ikiwepo mahusiano. Sasa kuna madhara gani kwenye mahusiano yaliyotokana na mawasiliano ya kisasa? Na hapa naomba tuambie positive na negative.
Madhara ambayo ni positive kwenye upande wa mahusiano ni kama imeimarisha ukaribu, imeweka ukaribu wa watu.
Okay.
Hapa watu wamefika mahala ambako wanashare vitu vingi mitandaoni. Watu wana create mitandao ya mtu na mpenzi wake, wana create group lao wawili tu.
Wakati tayari wao ni group.
Yes, wawili tu ni group, alafu wanashare mambo yao mengi sana mle.
Okay.
Kwa hii ni faida mojawapo ya ambayo kwenye mahusiano kama hizi simu zinachangia au hivi hiki kifaa, maana yake teleza hiki ni kifaa ambacho kina facilitate mawasiliano. Lakini pia kwa watu walioko mbali, mahusiano yanahitaji mawasiliano kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo tunaongelea hii simu around hii mahusiano. Yes. Kwa hiyo watu walioko mbali simu zimewasaidia sana, lakini watu kujifunza pia. Kwenye familia tunahitaji kujifunza. Kuna watoto wanahitaji kupata taarifa mbalimbali juu ya masomo yao. Kuna mama anahitaji kupata kuongeza ujuzi wa kupika, kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana kwenye familia, swala la kupika. Kwa mama anahitaji kuongeza ujuzi wa kupika, simu ina facilitate haya mambo. Siku hizi watu wanafanya biashara kwenye mitandao. Yes, unakuta mama yuko nyumbani kwa anapunguza zile vurugu za kwenda nani, akaja kugombana na mume wake kwa sababu anazula sana, anafanya biashara zake online, anapata wateja. Kwa imekuja kuwa na faida, imekuja kuwa na faida nyingi sana nzuri. Ila bahati mbaya niseme imefika mahali wanandoa wanapewa semina kanisani kwamba simu ya mtu ni hatari, kila mtu ashike simu yake. Hii ni sehemu ya mafundisho kwenye semina za ndoa kabisa. Simu ni kifaa ambacho kinasababisha mawasiliano kuchukua nafasi. Sasa kilichoko ndani ya simu anahusika nacho mwenye simu, na huu ndio ukweli. Na hapo ninapokuja nadharia kwamba kwenye mahusiano kila mtu ashike simu yake, lakini tunasahau kwamba familia, watu wakiamua kufunga ndoa wakawa familia, huu ni mwili mmoja, maanake hakuna kitu anatakiwa kufichana. Mawasiliano halisi hategemei tuandikiane au tupigiane simu. Mawasiliano halisi kwenye mahusiano yapo katika kitu tunaita non-verbal communication.
Non-verbal.
Yes, non-verbal communication.
Okay.
Tunasema mtu yeyote anayezaliwa anakuwa na biological emotions, yani hizi hisia za kiasilia, uoga, furaha, joy, hivi vitu mtu anakuwa navyo, anakuwa amezaliwa navyo. Sasa hivi vitu ndio vinabeba uhalisia, ndio vimeshikilia mahusiano ambavyo havisomwi kwenye maneno, vinasomwa kwenye alama. Mahusiano ili yaweze kuwa imara, ni lazima mawasiliano yenu yaanzie pasipo kuongea, yaanzie kwenye ishara. Tunaposema words communication, non verbal, ile sura inasema nini, ishara ya mtu huyu inasema nini, huyu mtu akireact hivi anamaanisha nini.
Okay.
Hapo ndipo ambako Mahusiano yamelala kwenye aina hiyo ya mawasiliano.
Okay.
Bahati mbaya simu imekuja kuondoa hicho. Hakuna tena muda wa kuanza kuangaliana usoni, hakuna tena muda wa kuanza kusikilizana, hakuna tena muda tunaopeana pale nyumbani.
Mm. So. Mm.
Simu imekuja kujenga kitu ambacho kinaitwa usiri. Tumesema naweza kutaja madhara sasa ya kwenye simu, ya kwenye mahusiano.
Mm. Okay.
Simu imejenga kitu kinaitwa usiri. Yaani sasa hivi kwenye familia baba ana siri, mama ana siri, na zimefichwa kwenye simu.
Aha.
Ndio nadharia iliyojengeka kwamba nikitaka kumjua Mr.
Mhm.
Richard vizuri nishike simu yake.
Labda hapo niulize kabla tujaendelea. Hapo zamani hatukuwa na siri.
Siri zilikuwako, lakini zilikuwa zinakaa moyoni kwa mtu.
Mm.
Nitakuja kutofautishia.
Ah, sasa hizi tumezihamishia kwenye simu.
Yes, nadharia iliyotengenezeka ni kwamba nikitaka kumjua Mr. Michael nishike simu yake.
Aha.
Kwa hiyo imeondoa, niangalie hicho hicho kiondoa. Mke tena hakuuliza tena Mr. Michael, what's going on?
Mm.
Hakuuliza tena Mr. Michael unajisikiaje leo?
Anaenda.
Hakuuliza tena Mr. Michael kuna kitu nimekisikia kiko hivi na hivi.
Mm.
Hapana. Akisikia kitu hata kibaya anaenda kwenye simu. Akitaka kujua matumizi yako ya fedha, kama umetumia vizuri, anakimbilia kwenye simu.
Kwa hiyo kama ukitaka kuwa mjanja kwa kujifunza ulichokisema saizi, nikiyaficha mambo saizi, nikiweka siri moyoni, inawezekana ikawa ni siri ya ukweli zaidi, kwa sababu hakuna anayetaka kujua siri yangu ataifuata kwenye simu na hata ufuata moyo wangu, including mke wangu mwenyewe.
Ikawa ni siri ya Yes. Yes. Na ndio maana hapo niseme jambo kwamba ukiweka siri moyoni, tukiondoa nadharia kwamba siri za Mr.
Okay.
Michael zipo kwenye simu, tukarudi kwenye siri za Mr. Michael ziko moyoni, hapa ndio tutaenda kujenga mahusiano, kwa sababu itamlazimisha mwenzio atafute kujua ukiseme wewe. Kwa hapo tulisha kwanza, tulisha kusikilizana. Jambo la pili ambalo simu imejenga kwenye mahusiano ni hali ya kuondoa ukaribu wakati ya watu wawili ambao wanahusiana. Ule ukaribu, Waingereza wanasema intimacy, imeondoka, kwa sababu intimacy ni na vitu vingi. Sasa hivi unarudi nyumbani, mama kashika simu, anataka apate taarifa za Instagram, apate taarifa za WhatsApp, apate taarifa za nani, apate taarifa za na wewe ndio hivyo, upate taarifa za ofisini, upate taarifa za rafiki yako, upate taarifa za hujaingia mitandaoni kutwa nzima.
Mm.
Unaporudi nyumbani, ile communication inaondoka, kwa sababu kila mtu wakati wa jioni yupo ana search nini kimetokea kwa siku nzima.
Mm.
Hakuna anayemwangalia mwenzie karudi na mudi gani, kachoka, yuko sawa, hayuko sawa. Huo muda hatuupati kwa sababu ya simu, kwamba hawa tena hao tena kukaa wakaongea, hawapati kitu kinaitwa play time together.
Okay.
Yes, ile interactive play hawaipati. Yaani ni watu ambao hawana muda wa kukaa hata wakacheka wakajadili, hapana. Most of the time wapo kwenye simu. Dhara la tatu lilitokea ambalo na yenyewe pia ni baya sana, ni kuamini kwamba msingi wa mahusiano umebebwa na simu.
Mm.
Ndio maana kuna kauli zinasema, mwanamke anaambiwa simu ya mwanaume ni kitunguu maji, simu ya mwanaume ni bomu la machozi, kwamba usiishike, kwa sababu ukiishika kuna vitu utatoka navyo ambavyo vinaweza vikavunja mahusiano.
Eh,
Maana yake ni kwamba tumekeuka, tumeacha vyote ambavyo ni misingi ya kujenga mahusiano imara, tumehamishia kwenye simu, kwamba kitakachotokea kwenye simu kitaamua mahusiano yaendelee yasiendelee, kitaashiria amani au kitaashiria fujo.
lakini hapo msingi unatakiwa uwe wapi?
Tutaongea baadaye. Yes, tutaongea msingi unatokea kwenye nini.
Tutaongea baadaye. Okay. Mm.
Kwa madhani kwamba watu imani ndio kile kinaanza kwenye imani ndio kinakuja kwenye ulimwengu wa kuonekana. Sasa kwenye imani ya watu wamejenga hiyo nadharia kwamba sasa hivi japokuwa hawasemi, lakini ndivyo ilivyo kwamba simu ndio msingi wa mahusiano. Ukimess up kwenye simu mahusiano yamekufa. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuishi kwa amani? Tunaweka mapassword. Naweka password nyingi ili mwenzako tu, ili umpe amani mwenzio. Lakini hapo cha kuzingatia ni kwamba tunasema usimcomfort mtu, yani usimtie moyo mtu kwa uongo, mtie moyo mtu kwa ukweli. Wanaume tuna msemo wetu tunasema kwamba mimi nikiweka password kwenye simu nalinda mahusiano, ila mke akiweka password kwenye simu hapa kuna tatizo hapa. Huo ni msemo ambao upo.
Tunajua sisi ndo walinzi sana wa mahusiano.
Nadharia. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu hapa kiko ndani ya simu ambacho hatutaki sisi leo mwenza akijue, kwa sababu akikijua mahusiano yataharibika. Bado na kuna nadharia kwamba mahusiano yamebebwa na simu, kwamba simu ikiwa wazi haina siri, haina nini, haina kitu kibaya, mahusiano yatasimama. Lakini ikiwa na vitu vya hovyo kidogo, mahusiano yatavunjika. Hilo ni jambo la tatu nimesema hapo. Na ndio mambo makubwa sana ambayo yamepeleka kuharibu familia zetu.
Mm.
Sasa tunapoamua kuficha vitu kwenye simu, maanake hatutaki kusema. Kilichofichika hapa, tumeondoa kusikilizana. Siku hizi watu kwenye mahusiano hawasikilizani, yani hawawasiliani, wanasikilizana.
Mm.
Yani wasiwe tunasema they are talking, they are not communicating.
Mm. Oh yeah.
Yani wanaongea ila hawawasiliani, kwa sababu mawasiliano yana njia zake kwenye mahusiano.
Oh, see. Mm.
Sasa kitu hicho hakifanyiki, watu hawawasiliani.
Oh, see.
Watu wanachokifanya ni kuongea. Hivi vitu vyote tukichukua tukaviunganisha hapa, ndio tunapata huu msemo unaosema kwamba watu wanaachana kwa sababu ya simu.
Mm. Yes. Okay.
Unanielewa? Na mimi ndio maana nikasema watu wa simu sio sababu ya watu kuachana.
Mhm.
Naungana mkono hoja hii kwa sababu kinachopelekea watu kuachana kwa sababu ya simu sio simu,
Ah. Mhm.
ni nadharia ambazo tunazo sisi,
Ah, okay.
ambazo tumezibeba sisi, ambazo ziko ndani yetu sisi, na tukakitumia hiki kifaa vibaya.
Simu sio chanzo cha kuachana kwenye mahusiano.
Sio chanzo cha kuachana.
Aha.
Moja, simu inaweza ikasababisha mgogoro.
Mm.
Huu mgogoro umetokana na nini?
Mhm.
Na taarifa iliyopatikana kwenye simu.
Mm. Aha. Lakini simu sio iliyoleta hiyo taarifa.
Hapana, hapa kuna watu wameleta hiyo taarifa kwenye hiyo simu.
Ah. Mhm.
Sasa ile taarifa iliyopatikana kwenye simu ndio imekuja kuzua mgogoro.
Okay. Mm.
Hebu nikupe hii scenario ambayo tunaishi nazo kila siku.
Mm. Ndio. Ndio.
Watu tunatafuta matatizo, yaani tumeingia kwenye mahusiano ambayo nowadays tunatafuta matatizo.
Mm.
Swali linakuja, ukiyatafuta matatizo unataka ku break up the relationship au unataka kujenga? Swali linakuja hapo kwamba kama unataka kujenga, tuna conclude kwamba usishike simu ya mwenza wako.
Mm. Mm.
Ndivyo tulivyohamia kwamba kama unataka kujenga usishike simu. Lakini swala sio kushika simu. Wanandoa wanashare vitu vingi sana. Kwa nini wasishare kifaa?
Mm.
Kwa nini mtu mmoja asiwe huru na kifaa cha mwenzake? Ni kifaa.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini mmoja asiwe huru na kifaa cha mwenzake? Hii ni kwa sababu tumefika sehemu watu wamekuwa na magonjwa ya akili, yaani hawana uwezo tena wa kuhandle hisia zao.
Okay. Mm. Mm.
Mimi ni Mhaya, nilisimuliwa kwamba zamani wakati wazee wetu hawa wanalea familia zao hawakuyatafuta matatizo.
Mm. Mhm.
Alikuwa anaweza akarudi, wakati wa kurudi jioni, anafika nyumba ya tatu hata ya nne kabla hajafika kwake, anaita mtoto wake aje ampokee koti, ampokee labda na kibegi chake, aende nyumbani.
Mm.
Maanake anatuma taarifa kwamba nimerudi. Kwa kama kuna kitu cha hovyo mama alikuwa anafanya nyumbani, anakiweka sawa, anaweka mambo sawa nyumbani.
Mm. Na iko mambo sawa nyumbani.
Lakini mahusiano sasa hivi tunayatafuta matatizo. Kwa hiyo solution ya kutafuta matatizo ni kwamba weka password simu yako ili matatizo yako mimi nisiyajue.
Au hii ya sasa hivi watu wanakuambia tunatoa service, unaweza ukamhack mwenza wako, simu ya mwenzako, kwamba mawasiliano yako, picha, nini, emails, mwenzako anaviona alafu wewe hujui.
Yes. Yes. Yote avione.
Ni kama kumpeleleza mwenzako.
Ni kumpeleleza. Yaani tumekuwa detectives, yana sio kama ni watu ambao tunajenga.
Mm. Yeah. Mm.
Na ukiwa unatafuta detective, ukiwa detective maana unatafuta makosa, unakusanya data ili uchukue uamuzi fulani. Sasa angalia kinachotokea ni kwamba mtu anatafuta data alafu anachukua uamuzi wa ajabu sana.
Mm. Mm.
Kumekuwa na matukio ya kuuana sana siku hizi.
Ndio.
Chanzo kinasema ni wivu, wivu wa mapenzi.
Wivu wa mapenzi.
Chanzo sio wivu wa mapenzi.
Mm.
Maana kwenye mapenzi manake hawa watu wameelewana, hawa watu wana intimacy.
Mm.
Lakini wivu wa mapenzi uliofikia kuua, huo sio wivu wa mapenzi. Huu ni ugonjwa wa akili.
Na mambo ya kitu. Okay.
Mtu anafika sehemu wivu wa mapenzi anachoma nyumba.
Yeah.
Wivu wa mapenzi anaamua kuua watoto.
Mm.
Wivu wa mapenzi, huu sio wivu wa mapenzi, huu ni ugonjwa wa akili. Kwa hiyo tusijihamishe sana kwenye uhalisia wa jambo tukahamishia kwamba ni wivu wa mapenzi. Hapana. Sasa hii ni tatizo la afya ya akili.
Okay.
Unaposhindwa control hisia zako sasa, ukafika wakati wa kufanya kitu kibaya, stress imekuzidi mpaka unajizuru mwenyewe, unapanda gorofani unajirusha, unajinyonga.
Mm.
Maanake hapa kulikuwa na hizo afya ya akili ambayo tukiwa umwone mtibabu mapema akusaidie ili uweze kutuliza akili yako, unaweza kufanya maamuzi sahihi ukiwa emotionally available. Kwenye simu ni mali ya mtu mwenye simu. Yaani kifaa cha simu ni mali ya mtu mwenye simu.
Yes.
Kilichoko ndani kinamuhusu mwenye simu.
Ndio.
Ile taarifa yote ambayo iko ndani, chochote ambacho kinamuhusu mwenye simu.
Ndio.
Akija mtu wa pili, swala sio kumzuia kile kitu asikifahamu, ila swala ni unatokaje baada ya kukifahamu. Mfano, umerudi nyumbani, umefika nyumbani, unafanya kazi ya sales. Leo mmezunguka mnauza laini. Mkaka yupo na mdada wanauza laini mtaani. Wamefika nyumbani, yule mdada akamwandikia message mkaka, Dia, leo kazi ilikuwa ngumu sana. Yaani kazi yako nimeielewa. Kazi yako nimeielewa. Yaani natamani hata kesho tufanye kama tulivyofanya leo. Alafu anaisha kwamba ngoja nisije nikakusumbua nani mke wako akaona na kubuguzi, usiku mwema. Message iko namna hiyo kaingia kwenye simu. Anakuja kuikamata mke ile simu ya yule kijana. Angalia reaction ambazo zinatokea hapa. Moja kwa moja mwanamke yule mke anapata picha gani kwenye ujumbe kama huo?
Kwamba wana mahusiano ya kimapenzi.
Ehe, wana ya kimapenzi kabisa. Tena intimacy mpaka anamwandikia maneno kama hayo. Kumbe huyu neno dear kuna dada wako affected na hayo maneno. Yaani mtoto anamuita sweetie, mtoto anamuita dear, yani iko hivyo. Kumbe yuko hivyo. Kwa hiyo huko makazini nadhani hivyo, dear sweetie, hey dear come here, wanaitana namna hiyo. Ni kawaida sana hiyo. Kwa hiyo sasa akaipeleka hiyo akaiona mke. Mke anachokifanya hapa ni kuanza kusema unanicheat. Huyu mwanaume kile anachomfanyia hatulii. Huyu mwanaume cheki na vimada mpaka kwenye simu. Kwa hiyo sasa mwanaume anaamua nini? Kwamba hii sio mgogoro, niweke password kwa sababu kazini kuna watu aina tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kumbe hapa kitatizo hapa ni ile content, kama nilivyosema, ni ile taarifa iliyokuja pale na ambayo itazua mgogoro. Sasa ili isiweze kuzua mgogoro, mambo gani yanafanyika ndio tutayaona wakati tunazungumzia.
Mtu akitumia message kawaida ya text akamuita dear, tunakasirika sana, awe ni wa kike au ni wa kiume. Lakini tukiwa maofisini kwenye email zetu, email zote huwa tunaandika dear so so. Kama dear inafaa kwenye email, kwa nini haifai kwenye message?
Kwa sababu sisi wanadamu tuna hizi, kama nilivyosema, tuna hii kitu inaitwa biological emotions. Hizi zipo. Hata wivu nayo ni mojawapo. Hizi zipo hizi emotions za namna hiyo. Kwenye mahusiano mtu anahisi anakumiliki zaidi. Na haya ni majina yanayoashiria uhusiano kati ya mtu na mtu. Watu wakishaingia kwenye mahusiano wana personalize haya majina kwamba ni mimi tu natakiwa kumuita Mr. Gonzaga dear. Ni mimi tu natakiwa kumuita Jackie sweetie. Ni mimi tu. Kwa akitokea mwingine kwa huyu inakuwa ni shida. Hii ni kawaida tu, yani ndio tulivyoumbwa. Haiwezekani ikatokea tu kwamba mtu anakuita mkeo dear ukasema atakuwa tu anafanya naye kazi. Una simplify namna hiyo, haiwezekani.
Sasa inakuwaje? Kama wewe tumezoea kuita teacher. Sijui kama mkeo anakuita teacher.
Sasa mimi mke wangu ananiita Mai. Sasa akitokea mtu mwingine akaniita Mai au akisema niambie, niambie Mai.
Anakasirika.
Ai, ai.
Sasa mimi naitwa Michael, anaweza akanifupisha akaniita Mai, ikawa ugomvi.
Sasa shida haiko hapo, shida itakuwa kwenye ile reaction. Sasa ndo tukifika wakati wa kuongea nini sasa kifanyike, ndo majibu yanapatikana kwenye haya yote.
Kabla tujaingia jambo moja kwenye hayo majina, nijifikia utofauti kati ya sisi wanaume na wanawake kwa sasa ama binti. Ulishachunguza wanawake au wadada wanavyoitana sasa kwenye simu? Wanaitana dear, wanaita kama sweet pie, yani kama uko makini unaweza uka
Sweetie pie. Yes. Soulmate.
wanaitana majina ya ajabu sana kwenye simu mpaka hapo hakuna changamoto ya afya ya akili, kwa sababu najiuliza kama hayo majina kweli yanamaanisha.
Yes. Unajua kuna kitu inaitwa attachment bond. Yale uhusiano wa kwanza anaopata mtoto akiwa ndo kwanza kaja kwenye ulimwengu. Sasa yale mahusiano yanaweza kuja kuzaa hicho kitu unachokisema. Kama huyo mtoto alipata affection kubwa sana utotoni kwa baba, kwa mama, kwa dada, kwa kaka, alipata ile affection. Oh, analia mtu anaambia, oh sweet don't cry. Anachukulia ni kawaida. Kwa yale majina kwake yanakuwa ni sehemu ya maisha yake kutokea ndani, toka katika unconscious mind yapo hayo. Kwa hiyo kumuita mtu mwingine dear, sweet kwake inakuwa ni jina la kawaida. Alafu kuna wale ambao yeye sio majina ya kawaida. Yeye akiitwa hilo hata gari anaonga. Kwa sababu majina yeye hako nayo katika attachment, yaani katika sio jina kwake, sasa tukamuita sweet, anasema ah, lo, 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 huyu anipenda kweli.
Basi.
Anakuwa blind, kila kitu.
Kwa sio afya ya akili.
Wala sio afya yake. Unajua afya yake inakuja pale ambapo jambo linakuwa extreme, yani unalifanya kupitiliza.
Sababu nafikiria kama wanaume hapa ni ukija ukajichanganya kama mimi hapa nakwambia I say my dear. Yaani tunaongea tunakwambia my dear leo nimechoka. Yaani hadi wewe mwenyewe mwanaume unaweza kujisikia hii issue imekaaje?
Alafu kwa upande huo nadhani hapo sana wewe tunapata nadharia nyingine hapo ya haya majina. Haya majina wanasema mtaani, wanasema yapo kike kike sana.
Yani hapo, yani mtazamo kwamba yapo kike kike sana, kwamba mimi mwanaume unanihitaji dia, mimi tunaitanaje wakati kazini kama ulivyosema unamwandikia bosi wako dia saa na hakuna shida. Lakini tukija kwenye hizi mentality, unajua swala ni mentality, jinsi tulivyokuwa, jinsi tulivyoelewa, tunaamini mwanaume ni vitu vigumu vigumu, majina magumu magumu, mwamba, mchizi, bosi, msela, yani majina kama hayo tuitana. Lakini sasa naambia best friend, hata kuitwa best friend BFF wanaume inakuwa ni Unaelewa?
Hata mimi sipendi.
Yaani haya majina pia tumewapeleka kwenye ukikekike kwamba yani majina yanafaa kuitwa wanawake.
Wanawake.
Wenyewe akiitana haina shida. Mwanamke akimuita mwanaume haina shida. Ila mwanaume akimuita mwanaume mwenzie, hapa ndio tatizo lilipo. Hapo ndio vita hivyo, ndio jamii itaamka inasema. Na hilo mimi sioni ubaya wake, hilo tunaweza kuendelea nalo tu. Hayo majina yabaki huko huko kwao, kwa sababu kidogo yanawathaminisha. Yaani hao wenzetu hawa viumbe wenzetu hawa wenyewe wanataka affection. Haya majina ni sehemu ya hiyo affection.